Hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema walau aradu, lau hao wanafiki wangelitaka alkhuruja, kama wangelitaka kutoka kuongozana na Bwana Mtume kwenda katika vita vya Tabuki, la aaddu lahu udda, wangeliandaa kwa ajili ya kutoka huko au kwa ajili ya vita hivyo, wangelikuwa wameandaa maandalizi yanayofanana na safari wanayotaka kwenda. La aaddu lahu udda, wangeliandaa maandalizi yanayofanana na safari wanayotaka kwenda. Lakini kuto kwenda kwao, Allah anasema walakin kariha Allahum bi'athahum, Mwenyezi Mungu hakutaka watoke kuongozana na Waislamu. Hawa wanafiki kutokwenda katika safari hii ya Tabuk, kama vile makafiri walipojikata pande karibu 400 wakamuacha Mtume na maswahaba zake wakienda vitani, wakaleta fitna kubwa. Ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia walakin kariha Allahum bi'athahum, kutokutoka kwao wanafiki ni kwa sababu Mungu hakupenda watoke. Na kwa maana hiyo fathabbatahum, akawafanya wazito na kuwabakisha nyumbani. Waqila qu'udu ma'al qa'idin, pakasemwa kaeni nyumbani pamoja na wale wenye sifa za kukaa nyumbani wakati wa vita. Neno hili kama ukiliangalia tu unaweza ukahisi ni neno la kawaida, lakini neno hili ni tusi, kwa sababu asili ya vita wanapigana wanaume. Kwa hivyo walipoambiwa wanafiki kaeni pamoja na wenye kukaa, kama kwamba wanaambiwa kaeni na wanawake wenzenu. Ndiyo wakila, pakasemwa kuudu, kaeni ma'al qaidin, pamoja na wenye kukaa nyumbani. Kikawaida katika sheria za Kiislamu mwanamke hendi vitani, mwanamke hukaa nyumbani. Haya yaliyotokea sasa, haya tena ndiyo ya dunia iliyokuwa haina miongozo ya dini, haina miongozo ya Mungu. Ndiyo maana wanawake na wanaume unaweza ukawakuta wanalinda eneo pamoja usiku kucha, sio mtu na mkewe. Hivi baridi ikimpata mwanamume hapo, taulo aitafute wapi au lile sweta sijui, lakini ndiyo maana yake amewekewa yule asifikiri nyumbani. Allah tabaraka wa taala anaendelea kusema, lau kharaju fikum, hawa wanafiki wangelitoka pamoja na nyinyi, ma zadakum, wasingewazidishia chochote nyinyi Waislamu, illa khabala, isipokuwa ndiyo wangelitia udhaifu. Badala ya kuwa kuja kwao ipatikane nguvu, ndiyo wangeliingiza udhaifu katika jeshi la Waislamu. Wala audha'u khilalakum, na wangeliweka fitna, wangeliweka tofauti baina yenu Waislamu. Kwa sababu gani? Yabghunakumul fitna, wanafiki siku zote Wanakutakieni nyinyi Waislamu msifanikiwe. Wafikum, na katika nyinyi Waislamu bila ya kujifahamu, samauna lahum, kuna watu wanawasikiliza sana wanafiki na kuwaamini kama kwamba wanachokisema ni kweli. Wallahu alimun bidhalimin, amewazuia wanafiki Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu anawajua madhalim. Kwa hivyo ndiyo maana hakuwasuhubisheni nao kwenda nao katika vita vya Tabuki. Maelezo ya mfasiri hapa chini anasema, almunasabatu, mnasaba wa aya zetu za leo, lamma dhakara taala almunafiqina, alipowataja Mwenyezi Mungu wanafiki, watabatuahum anil khuruji liljihadi, na kule kufanya uzito kwao wasikubali kutoka kwenda katika jihadi. Dhakara huna ba'dha a'malihimul qabiha, hapa Mwenyezi Mungu anatutajia baadhi ya matendo ya wanafiki ambayo ni matendo mabaya, minal kaidi, katika vitimbi, walmakri, kadhalika mipango mibaya, wa itharati alfitna, kueneza fitna baina almuslimina, walfarahi biadhahum, na kwamba wanafiki huwa wanafurahi pale wanapotuudhi sisi, wao huwa wanafurahi. Wa dhakara taala annahum law kharaju, na Mungu anatutajia hapa kama wangelitoka ma'al mu'minin, ma zadu aljaisha illa dhu'ufa, wasingelizidishia jeshi la Waislamu isipokuwa wangelizidishia udhaifu. Basi wandihara, na vile vile ndiyo lingeliporomoka jeshi, bitafriqi aljamaati, kwa kuugawa umoja wa Waislamu, wa tashtiti alkalima, na kulitawanya kalima la umoja. Wa dhakara kathiran min amthalihim min muthalabihim, ametaja mengi katika mabaya yao, wajaraimihim shania, na makosa yao yaliyokuwa mabaya. Kwa hivyo Allah ndiyo anasema walau aradu, lau makafiri wangelitaka, wanafiki wangelitaka, alkhuruja, kutoka, wangelitaka kutoka, la aaddu lahu udda, wangelijiandaa kwa ajili ya kutoka huko au kwa ajili ya vita hivyo, maandalizi yanayokwenda sambamba na lile ambalo wanatoka kwa ajili yake. Ay walau arada haulai almunafiquna alkhuruja, wangelitaka wanafiki kutoka maaka, pamoja na wewe Muhammad, liljihadi, kwa ajili ya jihadi, au kanat lahum niyatun fil ghazwi, au wangelikuwa na nia ya kwenda vitani, lastaaddu lahu bisilahi wazadi, wangelijiandaa kwa ajili ya hivyo vita, wangelijiandaa kwa silaha na masurufu. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, fatarakuhumul istidadi, kuwacha kwao maandalizi, dalilun ala iradatihim takhallufa, huo ni ushahidi kwamba hawa walitaka wasiongozane pamoja na Bwana Mtume kwa vyovyote vile. Walakin kariha Allahum bi'athahum, lakini Allah tabaraka wa taala Hakupenda makafiri hawa watoke pamoja na Bwana Mtume na Waislamu. Ay walakin kariha Allahu khurujahum ma'aka fasabbatahum, ndiyo akawatia uzito. Kasara azmahum wajaala fi qulubihimul kasala, akajaalia ndani ya nyoyo zao uvivu. Wakila, pakasemwa kuambiwa wao, ukuudu ma'al qaidin, bakini nyumbani, sisi tunakwenda vitani, bakini pamoja na wale watu ambao kikawaida hawaendi vitani. Aijlisu ma'al almukhlafina, wale wanaobaki nyumbani, minan nisai, kama vile wanawake, waswibiani, na watoto wadogo, wa ahli al-a'dhari, na watu wenye nyudhuru mbalimbali. Wa huwa dhammun lahum, hili ni tusi kwa hawa wanafiki, liitharihimul qu'uda, kwa tendo lao la kufadhilisha kubaki nyumbani, ala alkhuruji liljihadi, wakaacha kutoka kwa ajili ya jihadi. Wal aya, na aya hii madhumuni makubwa ya kuileta Allah, tasliyatun lahu, analiwazwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ala adami khuruji almunafiqina ma'ahu, kwa kule kukosekana kutoka wanafiki pamoja na Bwana Mtume. Idh la faidata fihi, kwa vile kutoka kwao hakuna faida yoyote, wala maslahata, wala hakuna maslahi yoyote, bal fihi al-adha wal madharra, bali kutoka kwao kuna maudhi na madhara. Walihadha, kwa sababu hiyo, qala, ndiyo Mwenyezi Mungu akasema, lau kharaju fikum, lau wangelitoka pamoja na nyinyi, mazadukum illa khabala, wasingelizidisha chochote isipokuwa udhaifu. Kama wangeliongozana na nyinyi, wasingelizidisha chochote isipokuwa udhaifu. Ai mazadukum, wasingelikuzidishieni illa sharran wa fasada, isipokuwa ni shari na uharibifu. Wala awda'u khilalakum, na wangeliweka katikati yenu, aye asra'u bainakum, wangelifanya haraka kati yenu, bilmashi binnamima, kwa kwenda huku na kule, kwa kutengeneza usengenyi, kwa kutengeneza uongo, wakaupaprishi baina yenu Waislamu, mukawa hamna nguvu na mambo yakaharibika. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akawa hakupenda wanafiki watoke, watoke wale waumini waliokuwa tayari kuiacha dunia kwa ajili ya dini yao, waliokuwa tayari kuacha ahali zao kwa ajili ya dini yao. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akawachagua hao. Imekuja katika Suratul Anfali, Allah tabaraka wa taala akiwazungumza hao hao wanafiki anasema, walau alima Allahu fihim khaira, kama Mungu angelikuwa anajua kwa wanafiki kuifahamu Qur'ani, kuijua Qur'ani kuna kheri, la asma'ahum, Mungu angeliwasikilizisha. Kama Allah angelijua kwamba kuwasikilizisha Qur'ani makafiri au wanafiki kuna kheri, la asma'ahum, lakini kwa kuwa hakuna kheri hakuwasikilizisha. Walau asma'ahum, kama angeliwasikilizisha hivyo hivyo, latawallau wa hum mu'ridun, wangeliisikiliza Qur'ani alafu wakaondoka, Hali ya kuwa wanaipuuza ile Qur'ani na kutokuipa heshima yoyote. Kwa hivyo mpaka Mwenyezi Mungu kakujaalia wewe ukawa unakwenda madarasani, ukawa unahudhuria darsa za Qur'ani, ilmu yake Mwenyezi Mungu imejua kwamba wewe kuna kheri katika kuisikia Qur'ani, na kwamba unapotoka darasani unafaidika na ile Qur'ani ambayo wewe umeisikia. Itakuwa ni aibu kubwa na itakuwa ni huzuni kubwa kwamba umekwenda darasani umeambiwa hili haramu, lakini baada ya kutoka hapo ukarudi ukayafanya yale uliyoambiwa ili haramu. Hapa ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia walau alima Allahu fihim khaira, lau Mungu angelijua kwa wanafiki kuna kheri, la asmaahum, angeliwasikilizisha Qur'ani ili wafaidike nayo. Walau asmaahum, lau angeliwasikilizisha hali ya kuwa akijua hakuna kheri katika kuisikiliza Qur'ani, latawallau, wangeliondoka katika hadhara hiyo, wa hum mu'riduna, hali ya kuwa wanaondoka bila ya kuzingatia chochote, wanapuuza yale walioyasikia. Kwa hivyo ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hata katika msafara huu wa Bwana Mtume hakutaka waongozane na Bwana Mtume wanafiki kwa haya matatizo ambayo ameyazungumza. Aya inaendelea, Allah anasema yabghuna kumul fitna, siku zote wanafiki wanawatakieni nyinyi Waislamu mfitinike, wanawatakieni nyinyi Waislamu mambo yenu yasiende sawa. Ayatulubuna lakumul fitnata, wanawatakieni fitna biilqail adawati bainakum, izi chuki huku kugawiwa ambako tumegawiwa leo tukafika mahala Waislamu wakakufurishana, hawa ni makafiri, hawa hawana tauhidi, hawa ni washirikina. Haya yote haya kuna wanafiki walioyapanda baina yetu, na ndiyo maana sasa tunashindwa hata kuheshimiana na kuheshimu ufahamu wa mwenzio. Unataka kila aliyefahamu ili awe amefahamu akufate ulivyofahamu wewe, na hili halikupatapo kutokea hata wakati Mtume mwenyewe akiwa yuko hai. Hawakuwa maswahaba wote wamefahamu vile alivyofahamisha Bwana Mtume, bali kila mmoja aliondoka na ufahamu uliomjia katika ufahamu wake. Hawakufahamu kwa pamoja. Huo ni ukweli, na ndiyo maana ukaona kuna ikhtilafu za wanawazuoni katika aya mbalimbali, kuna ikhtilafu za wanawazuoni katika hadithi mbalimbali, kwa sababu ya ufahamu umetofautiana wa wanafunzi katika kufahamu nafsi za Qur'ani na kufahamu hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini siku hizi ili wewe uwe Muislamu, ili wewe uwe mcha Mungu, lazima umfuate mtu fulani, hasa hao wanaoitwa salafu almuasir wa zama zetu. Ni mtihani na fitna, lakini hili limetengenezwa na wanafiki. Wakati huo Waislamu waliposimama kwa haki hawakuwa na fujo kama hizi za kufika kukufurishana. Tayib, anasema subhana yabghunakumul fitna, wanafiki wanakutakieni nyinyi fitna, muharibikiwe, biilqa'il adawati bainakum, Wao ndio wanaoleta uadui baina yenu Waislamu, mpaka mkachukiana, mpaka mkatengana, mpaka mkakurufurishana. Na hapa Waislamu, ikiwa wakati wa Bwana Mtume wanafiki waliweza kujipenyeza na wakawa wengi, hivi sasa ambapo hakuna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hakuna maswahaba wala matabii, kitu gani kitakachotufikisha sisi angalau kuweza kumjua huyu ni mnafiki?